Huu ndio utaratibu wetu na ndio udaruweshi wetu. Msitolewe na watu kwenye taratibu ambazo mmewekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nye mnajua hao mashehe wengine wao hawana jambo, hawana kazi, lakini maisha yao wanaendesha kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na maisha yao yanakwenda. Ndugu zangu, dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimtaja sana nini kinakuwa? Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda wewe, unakuwa mina dhakirin, katika watu waliomtaja Mwenyezi Mungu sana. Lakini ukitoka hapo, kila unachokiomba Mungu anajalia kinakuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hadithi munisikilize kwa makini, la zala abdun yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Anasema mja wangu hakuacha kuwa anajikaribisha sana kwa sunna kwangu mimi. Yaani mtu anafanya sana sunna mpaka Mungu anampenda. Mungu akishampenda yule mtu, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, sikilizeni kwa makini. Allah anamwambia Jibril, mimi ninampenda fulani bin fulani, na nyinyi na wewe Jibril mpende. Jibril anampenda ule mtu. Alafu Jibril anawaambia malaika, Mungu anampenda fulani bin fulani, na nyinyi mpendeni yule mtu. Alafu yule malaika pia wanampenda. Alafu yule mtu Mwenyezi Mungu anasema thumma yudha'u lahu alqabul, kisha anawekewa kabuli, kila anachokitaka Mungu anakifanya kinakuwa. Hasa Mungu anasema nikishampenda yule mja, kuntu samaahu alladhi yasma'u bihi wa kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi. Mimi Mungu sasa ndio ninakuwa sikio lake ambalo anasikia nalo, mimi ndio jicho lake ambalo anaona nalo, mimi ndio mguu wake ambaye anatembea nalo. Sio kwa maana kwa hakika, kimaana. Si kama serikali inavyosema, serikali ina mkono mrefu. Iko wapi mikono ya serikali? Singekuwa watu washaifunga kamba tayari, haifanyi kazi. Mkono ina mkono kinini? Kimaana, sio mikono hii yetu. Kwa maana serikali inamaanisha ina nguvu na inakupa tahadhari, usifanye jambo baya kwa kuzani haiwezi kukufikia. Sasa ndo hapa Mungu, wewe ndo unakuwa mkono wa Mungu, wewe ndo unakuwa jicho la Mungu, sikio la Mungu. Lakini hiyo hali inapatikana vipi? Ukimtaja sana Mwenyezi Mungu. Nakupa homework leo, na kama uongo nachokuambia hakijakuwa, nione popote niambie huyu mtu ni muongo. Ukimtaja sana Mwenyezi Mungu, kwanza Allah anaondosha hijabu katika macho yako, wewe unakuwa una panzia katika kuona mambo. Ukimtaja Allah, inafikia wakati ukuta wewe unaona hapo kuna kizuizi, lakini kizuizi kinakuwa hakipo. Jambo linaweza kufanyika mabibo na ukaliona. Unaweza ukasema aina dalili. Dalilu mtaje sana Mungu uone anachokuambia cha uongo cha ukweli. Mtaje Mungu. Lakini si hivyo, itafikia wakati ukiwaza nataka kwenda Mbagala, itakuwepo safari, utafikishwa Mbagala. Tunaongea through experience bil khibra. Hatuongei mambo tu ili kufurahisha jalsa. Hii jalsa ipo kwa ajili hiyo, ni mdawa. Ukimtaja Mwenyezi Mungu sana, wewe hufitiniki, hurogeki, hufanyii uchochote wewe. Wewe ambaye unahangaika sana kufanya kazi, kutafuta kazi, hebu nakupa dhikri moja, nazo nyingi, nakupa moja. Jitahidi kwa siku useme la ilaha illa Allah mara 10,000 au ya Allah mara 10,000 kwa siku, afu tuone haya ninayokuambia yana uongo. Kuna watu mnasumbuliwa na mashayatini, mshenda vilinge vyote mpaka sasa hivi mmekata tamaa. Sasa mimi namwachia Mungu bwana. Mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkeo anakusumbua, mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Umar bin Abdurrahman Al-Attas radhiyallahu anhu, mmoja katika wanazuoni wakubwa, alikuwa dhikri yake anasema la ilaha illa Allah mara 25,000. Anasema la ilaha illa Allah mara ngapi? Sasa yule bwana akawa kila anachokifanya kinakuwa, kila anachokifanya deal done.
Akasema ngoja nichukue tende nipeleke Baghdadi, nipeleke tende Baghdadi kwa Iraki. Na Iraki tende ni nyingi, yani azitoe pale Hadhramut Yemen kusini kule azipeleke Baghdadi. Yani utoe karafuu hapa kwetu Dar es Salaam upeleke kwa ndugu zetu Pemba, ambayo karafuu kule ni moja katika zao kubwa. Akasema Mungu, mimi nataka hivi vitu vidode, isiwe kwa pepo wenyewe unanipa kabisa. Yule bwana akabeba na zigo na farasi wake kafika Baghdadi, madalali wakauvamia mzigo bwana. Kama anauza labda boksi la tende labda anauza 10,000. Sikiliza, tende zote bwaga hapa, kila boksi unakula buku 30 30 hapa. Akauza kila boksi, tunafanya takdiri 30,000, badala kuuza boksi moja labda 5,000 10,000. Akaacha, sema dhalika fadlullah, basi akachukua mzigo, ni fadhila ya Mungu, mpa mtakaye. Ilikuwa mzee yule dhikri yake kubwa ni la ilaha illa Allah mara 25,000. Soma kinani, kuna ana dua zake Ratib al-Attas cha al-Imam Umar bin Abdurrahman al-Attas. Sio huyo, kuna al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddadi. Nyie mnatajwa mnaambiwa washirikina, sio nini? Acheni mipango hiyo, shikeni wazee. Alaikum bil atiq, shikamaneni na vitu vya kizamani. Wa iyyakum wal muhdathat, ogopeni na vitu vya kisasa hivi vinawatenganisha watu na wazee wao. Pale ninapokaa kwangu juzi nasikia mtu imamu yote anasema, we kama uswali saumu, kama uswali umefunga saumu yako haikubaliki, na kama uswali we kafiri, usiozeshwe watoto wa Kiislamu, usizikwe makaburi ya Kiislamu. Jamani, dawa gani hii? Uislamu yahtaju ila usulubin layinin wa shayiq. Uislamu unahitaji usulubi uliokuwa laini, wenye mvuto uliokuwa mzuri. Kwani unafikiri kila kitu tutapata kwa Waislamu? Kuna vitu tunapata kwa wasiokuwa Waislamu. Sisi tunaishi kwa kutegemeana. Waislamu wasiokuwa Waislamu wanatuhitajia na sisi tunawahitajia. Eti shekhe huyu, hiyo mawaidha kama hayo, Muislamu asiyokuwa Muislamu kweli anaweza akakubali dini ya Mwenyezi Mungu? Hawezi kukubali. Hizo ni elimu mpya, ni elimu mpya za kisasa. Tena bora mseme, lakini msiseme, msizungumze. Sasa mwanachuoni yule al-Imam Umar bin Abdurrahman al-Atasi akauza tende zake mara tatu. Dhikri yake ilikuwa ni la ilaha illa Allah kwa siku alikuwa anapiga mwanamume ule mara 25,000. Kuna mwingine imemsahau jina, kidume kilikuwa kinapiga mara 75,000. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Afu kahangaike na hizo wewe ufenjawe subutu, mimi na ritadi hapa sasa enda kuungana na yule jamaa yetu kule. Si mnajua njia hii, sitaki kutaja jina. Wewe utakuwa dini yenyewe si haina maana sasa. Wewe ukae umwambie Mungu, mimi ninafunga ya Rabb siku 7 siku 10, na dhikri yako la ilaha illa Allah ukajiwekea hiyo mara 50,000 kwa siku. Subutu, kama alijaja jitu refu kalikimbia ndani. Acheni nyinyi mipango, tumtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yatakuwa laini. Yaani mimi maisha yangu yakiwaga magumu tu, mipango haiendi, naona nishaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningeelezea mambo yangu mengi, lakini katika usulubu za dawa hazitakiwi kujitolea mifano wewe sana, sio jambo zuri pia. Japo hainafaa, lakini si jambo zuri sana. Ulimwengu na macho makubwa yenye sumu na mapanga. Ulimwengu na macho makali yenye sumu na mapanga. Lakini mimi nakuambieni through experience, wakati mmoja nasafiri, nilikuwa natoka nchi fulani, nikawa napitia Katari nije Dar es Salaam. Mzigo wangu nimeupima, ule mzigo umejaa, yani mwingi sana. Begi si ilikuwa begi mbili, si kilo 50, si ngapi. Zamani nimesahau, miaka mingi. Jamaa ananiambia bwana, mzigo upunguze ustadhi. Kaambia mimi sipunguzi kitu hapo. Mimi nikaingia kikangoni bwana. Nimeingia kikangoni, mzigo umezidi, hakuna fine, hakuna oversized luggage, hakuna chochote. Dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kumswalia mtume ni katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumswalia nani? Mtume.
Nilishakutana na mtu mimi sehemu fulani, alikuwa nje ya mji wetu. Shehe unatuambia, nilikuwa naambia mtajeni sana mtume. Anasema wewe shehe unatuambia tumtaje mtume vipi Mwenyezi Mungu? Nikamwambia kwanza sharti kabla ya mtume unafikia kwa Mungu kwanza, afu unaenda kwa mtume. Allahumma, toa hii mimu. Ukitoa mimu inabakia neno gani? Allah. Inabakia neno gani? Allah. Swalli wa sallimu ala, mwisho unamwanza mwenyewe khaliqus samawati wal ardh. Je, hujamtaja Mungu? Umemtaja Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi thumma wallahi, natoa dawa nyingine. Mtoto wako anafahamu ya mbali kubwa, labda mtoto mwenyewe unamsomesha shule ya maana, lakini fahamu zake ziko mbali, haelewi. Sisi tulipewa dawa na ustadhi wetu, na mimi ninaisema leo, na ni mujarrab na nimeifanya na mtu afanye, hata kama fahamu hiyo nafungua riski, lakini naongelea fahamu. Mtoto akili yake iko mbali, chukua maustadhi kadhaa wamsomee msahafu mzima mara basi. Chukua mashekhe hata watatu wanne wamsomee msahafu waumalize. Yani huyu labda anaanza alif lam mpaka labda juzuu atasoma tano, mwingine pale kutoka alipoishia yule, lakini wote wanasoma, kila mtu asoma juzuu zake. Wakimaliza ule msahafu, wallahi thumma wallahi, yule mtoto atakuwa na akili, wewe mwenyewe utashangaa akili amezitoa wapi. Ni mujarrab. Kama vile ilivyokuwa mujarrab, unasoma uelewi chemistry, si physics, si kitu gani pale, unasoma kitabu uelewi, swali rakaa mbili katika sijida, mwambie Mungu, sehemu hii mimi sijaelewa, Mungu nifahamishe. Wallahi pale utafungukiwa na utaelewa. Ni mujarrab, zimejaribiwa na zimekuwa. Tayib, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kunaleta amani katika ulimwengu, na ndio maana mnaona serikali mkiwaambia jamani, tunaiombea taifa, serikali inafurahi kwamba watu wanatuletea amani. Na ndio maana serikali inakubali kukaa na watu wa dini, kwa sababu ndio watu wa amani. Mambo yakiwa yanaenda sio kwenye nchi, wataambia watu tumtajeni Mwenyezi Mungu. Iraq vilitokea vita, walikufa watoto, wakina mama, kama mnavyojua vita. Mwaka 2003, 2000 wakamfata mufti wa Iraki, babu tu mtu mzima, hawa wazee ambao tunawatukana sisi vijana, hatuna adabu sisi, unajua tukisoma kidogo tunawatukana wazee. Mzee, tunafanyeje? Mzee akawaambia tumswalieni Mtume swalatu naria, ile ambayo watu wanasema si shirki, si aimo, ila Allahumma salli wa sallim salatan kamila wa sallim salaman tamma. Hata waulizi kwa nini nasoma mara 4040, mara 4444, hata waulizi. Nitakuja kusema baadaye. Mzee akamwambia tukusanyikeni kwa maarufu al-Karakhi. Kama kuna watu wa twarika, watu wa dhikri, kuna mtu mwanachuoni mmoja watu wa zamani anaitwa maarufu al-Karakhi, tukusanyike pale pahala kwake alipozikwa, tumswalie Mtume kwa idadi hii, vita vitaisha. Basi wakamswalia Mtume kwa swalatu naria 4444. Haikupita mwezi, vita vya Iraki vikafanya nini? Vikasimama na vikastop. Iraki kuna mapigano sasa hivi? Hakuna. Hakuna mapigano. Kibabu kile kilichozalauliwa. Hiyo ni nini? Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo ukiwa na matatizo yako, kimbilia kumtaja Mwenyezi Mungu. Unajua Waislamu wamekosa kitu tunaita excellence, wamekosa ubora. Waislamu wamekosa ubora. Anamtaja Mwenyezi Mungu simu iko oni, alafu pia hachukui time kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndani ya dakika 3 4 kamaliza anaondoka. Huwezi kufanikiwa hiyo. Hata ukimuita ustaza akufanyie dua, anapokea pokea simu, mwambie ustazi nataka nikulipe 40,000, 40,000 yako inaenda. Tamuita mtu mwingine, wewe unacheza na dua. Si wako maustazi wenu Waislamu vishuka hao wanafanya hivyo. Wewe unamtaja Mwenyezi Mungu, unamsoma Qur'ani, labda wewe unajisomea kawaida, hupo katika kwenye lengo maalum. Na pia si adabu. Unapomtaja Mwenyezi Mungu kila kitu kifyate kiwe chini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, leo liko swala watu wanapata nalo tabu sana.
Hawa wanazuoni wanaweza kukuambia bwana, sema ya Latif labda mara 3313 shida yako fulani itaondoka. Anakuja mtu anasema haijathubutu hiyo. Sasa unamuuliza Mungu, kwa sababu nimemtaja sana ya Latifu, nimesema idadi ambayo mtume hakuwahi kuitaja, yani Mungu utanitia motoni wewe, kwa nini umesema ya Latifu mara 30,000? Yani hebu twende katika akli ya kawaida. Yani Mungu atanitia motoni, atanitia mimi motoni kwa sababu nimezidisha dhikri, wakati mwenyewe kasema udhkurullaha dhikran kathira. Wanazuoni hii ndio chochoro yao wanayepitia, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, hakuna idadi hapo. Yani hakuna idadi ambayo imewekwa maalumu. Tumefundishwa sisi dhikri wakati wa kutoka nyumbani umtaje Mwenyezi Mungu, wakati unarudi mtaje Mwenyezi Mungu, bali unapomuingilia mkeo pia mtaje Mwenyezi Mungu, ili sheitani usije mkashirikiana katika swala lile. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kunampa mtu nuru katika uso wake. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kunasababisha mambo ambayo hayawezekani yakawezekana. Wallahi sisi wengi hatujaribu, ndio maana tukiambiwa mambo akili zetu wanakataa. Lakini mimi ninakuambia ukweli, billahi wa rasuli, ukimtaja Mwenyezi Mungu sana unaweza akaja mtu mjui na akakupa pesa. Pesa akakupa pesa. Sasa ukimtaja Mwenyezi Mungu sana, Allah anakuondoshea hijabu. Kuna baadhi ya viumbe unaviona na anakuondoshea hofu. Majini si tunaambiwa wapo? Majini wapo, lakini ukimtaja Allah sana unayaona na wanakuogopa. Yaani wewe kabla hujamfanyia mtu dua, kiasi ya kikaa kwako tu, hao wameongea na wewe shida zako, Mungu anamtatulia kwa sababu ya daraja ambayo wewe unayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo maradhi yameongezeka. Wallahi, kama kungekuwa na hospitali zinatibu mambo ya Kiswahili, basi hizo hospitali zingekuwa watu wanajaa kushinda hospitali zote. Kuna watu wameharibikiwa maisha, watu wamepoteza kazi. Mimi nishakutana na mtu alikuwa anaishi New Jersey. Ananiambia nimestuka niko Dar es Salaam, najiuliza hapa imefikaje? Mtu ametoka New Jersey Marekani, anajistukia yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Watu wanafanya sihiri, wanafanya ya kuyafanya. Kwa hiyo kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Imrani 134. Allah anasema wale ambao wakifanya mabaya, kuna watu wakifanya mabaya wamemwasi Mwenyezi Mungu au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullah, watu hao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu kila sehemu anavyoiongelea dhikri. Mmoja katika watu wema ni mama mmoja anaitwa Sayyidatu Nafisa. Sayyidatu Nafisa ni mama kazikwa pale Cairo. Mliofika Cairo mkimtembelea huyu mama kaburi lake lipo. Ni mmoja akina mama watu wema ambao wamemwabudu sana Mwenyezi Mungu. Mama huyu alikuwa huyu mama huyo kabla hajakufa alifanya khatamu 75, yani Qur'ani ile aliirudia mara 5, Qur'ani mara 75, Qur'ani nzima. Tena alijichimbia kaburi lake akawa anaisoma huko huko, akasema anasema Qur'ani hii nataka ije nisaidie ndani ya kaburi langu. Al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi, walikuwa hawa ni muqarin, walikuwa katika muda mmoja. Kabla Imam Shafi alikuwa akiumwa tu, anamtuma mwanafunzi wake na barua, mpelekee bibi yule anifanyie dua. Basi Imam Shafi ile barua yake ilikuwa ikifika kwa yule mama, akiisoma tu, akiomba dua tu, basi Mwenyezi Mungu anamponya Imam Shafi. Yaani yule mtu hajarudi, Imam Shafi kapona. Mara ya mwisho Imam Shafi radhiallahu anhu, ile barua imekwenda, mwanafunzi amerudi, zimepita wiki tatu, zimepita wiki tatu, lakini Imam Shafi hajapona. Unajua Imam Shafi aliwaambia vipi wanafunzi wake? Akawaambia, jamani, sasa ninajiandaa na umauti, najiandaa kuondoka. Mama yule kaniombea dua hii wiki ya tatu, mie bado nipo, sijapona, sina jambo.
Imam Shafi ndo akaacha usia, nikifa msinizike kaburi langu kwanza mlipitishe kwa mama huyu mtukufu aniswalie, alafu mje mswalie nyinyi wanafunzi wangu na nikazikwe. Huyo ni Muhammad bin Idrisa Shafi. Unamuongelea Shafi, kana kashamsi fi dunya, alikuwa ni kama jua duniani al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Lakini Imam Shafi akawa anaenda kwa mtu ambaye tena ni mwanamama, ambaye mama huyu ni katika wema, Sayyidatu Nafisa au Nafisatul Ilm. Tunapata nini pia hapa? Tunachokipata pia kumwendea mtu ambaye kakuzidi wema akakufanyia dua sio mbaya. Kuna mwingine hatakiwi kufanya dua mwenyewe, anabidi afanyiwe dua, sababu huenda daraja yako ni ndogo. Sasa ili daraja yako usiende kwa mtu kuitengeneza daraja yako, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Mimi mwisho kabisa nitatoa zawadi dua. Tatoa dua moja ambalo ukilifanyia kazi litakusaidia. Hizi dua pia zina mambo yake. Kuna dua unaomba mzigo, fedha, dua unaomba mke. Unajua sihiri ipo, hata watu wa kamera wanapigana misumari, huyu bwana asisikike huyu. Akienda juu huyu mkamera wake mkubwa sana huyu. Na wao tutawapa zawadi inshallah iwasaidie. Kwa hiyo kwa kumalizia hutuba yetu ndugu zangu, kwa sababu muda unakwenda, tuingie kwenye maswali. Tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtaje mpaka tuwe kama vile wenda wazimu. Sasa kuna dhikri, kwa miongoni mwa dhikri majina ya Mwenyezi Mungu ni neno huwa. Huwa ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Huwa. Huwa ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha maridtu fahuwa yashfini. Nikiumwa yeye. Yeye nani sasa? Yeye Allah, fahuwa yashfini, ananiponesha mimi. Kwa hiyo ukisema huwa, huwa, huwa pia umemtaja Mwenyezi Mungu. Usione maajabu, ndio elimu ilivyo kukuletea vitu vipya. Kwani wewe zamani Instagram ulikuwa unaijua? Ulikuwa unaijua nani video call? Kwa nini leo likiongelea jambo jipya unaona unastuka utaki kwenye dini? Sasa sisi tulienda kusoma lengo kuwafahamisha nyinyi. Ndio nakwambia neno jipya ondoke nalo leo. Neno huwa ni majina, ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Na neno hili huwa, neno hili asili yake ni hu, hu. Ile wao imekuja ni zaid lil ishbai. Siku hizi unataja dalili kao kwa mahakamani. Hii kitabu hichi kinasema nani mambo haya yapo katika kitabu kinachoitwa Al-Khilaf Al-Insafu fi Masail al-Ikhtilaf baina al-Kufiyin wal-Basriyin. Kitabu nataja Al-Khilaf au ikhtilaf baina al-Insaf fi masail al-ikhtilaf baina al-Kufiyin wal-Basriyin. Kitabu hiki mwenyewe anaitwa Ibn al-Ambari, yeye ndo anasema huwa ni jina. Kwa hiyo huwa ni jina miongoni mwa majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile hu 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 yule pale anatajwa Mungu. Sema wengine, wale wengine wanayo makosa, wanakuwa wanazidisha zidisha vitu ambavyo havipo. Na sisi tunakubaliana kabisa watu hawa kuna pahala wanakosea. Hatutetei kiaswabia kimakundi makundi, la, itakuwa si elimu itakuwa ituongozi pahala. Fa idha maridtu, nikiumwa, fahuwa yashfini, huwa nikiumwa yeye tu, tena lazima useme yeye tu. Ikija huwa fihi madhannatu tashrik, hapo pamedhaniwa kwamba hilo jambo mwingine anaweza kulifanya, ndio maana inaitwa huwa, kwamba yeye tu Mwenyezi Mungu. Mtu akipona anaweza akasema daktari ndo amenitibu au mganga yule bingwa kanitibu. Sasa Mungu akataka kuonesha mwenye kuponesha ni yeye, akaleta yeye peke yake. Fa idha maridtu fahuwa yashfini, nikiumwa yeye tu Mwenyezi Mungu ndio ananiponesha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi na wewe tuwe ni watu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Achaneni na hawa habari, kuwa na tasbihi yako kudhibiti idadi. Tasbihi ni kudhibiti idadi tu. Ukitasbihi unakuambia tena unaongea lugha za ajabu. Mimi siwezi kusema lugha zingine zina matusi makubwa sana. Kama mupo humu jamani, mimi kanuni yangu wanakubaligi mjadala. Na wewe tukitaka sema kanuni zangu zinakuwaga moja. Ukinishinda Na kufuata wewe, yani mimi nakuwa wewe. Nikikushinda unanifuata mimi, wewe na watu wako wote. Unaambia jamani, yule yupo kwenye haki nifuateni yeye. Mambo haya si kimya kimya pembeni, sitaki. Ndo kanuni. Kwa hiyo kwa kumalizia jamani, Al-Imamu Al-Haddadi rahmatullahi alayhi siku moja alihudhuriwa na wageni. Wale wageni, mgeni mmoja chai yake ikaingia nzi au mdudu. Imam Haddadi alikuwa ni kipofu. Akamwambia yule mgeni, chai yako hiyo muondoshe huyo nzi. Alimuona vipi wakati yeye ni kipofu? Alimuonaje wakati yeye ni kipofu? Watu walikuwa wamezama dunia ya mbali kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Mwenyezi Mungu dunia yote Allah anaiweka hapa mkononi, na yale ambayo yasiyowezekana Mungu anayafanya kuwa yanawezekana. Najua kuna watu wengi hapa mmeapply visa za kwenda mbele na nini. Sasa hizo visa mmeziapply, fanyeni dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Nataja moja, nataja vitu viwili vyawasaidie. Ukiwa una mgonjwa kwa mfano, maana hii mada inanisukuma huko vitu niseme. Unasoma Suratul An'am, mgonjwa haba vipimo havionekani, mmehangaika naye. Suratu Al-An'am kuna neno mule wakadhalika, ziko nyingi kama 11 au 9, lakini nafikiri zipo 11. Kuna neno wakadhalika, kila kwenye neno wakadhalika soma Yasini moja. Kila kwenye neno wakadhalika, Suratul An'am tunaongea kwa details, ukichukua msahafu utaona. Kila kwenye pale wakadhalika soma Yasini moja, lakini kabla hujasoma ile Yasini unatia nia, Mwenyezi Mungu, inategemea kama ni mgonjwa, ya Rab, mgonjwa huyu tumehangaika naye siku nyingi, Mwenyezi Mungu madaktari wameshindwa na sisi ni wanyonge, ya Rab, familia yetu maskini, akipelekwa India mtu huyu tutauza kibanda chetu hiki tukahangaike. Basi wewe tu yatia nia hiyo, unasoma wakadhalika nani Yasin, Mwenyezi Mungu atamponya. Lakini lingine nakupeni ya pili, msitake nyingi, ndo naishia hiyo hiyo, tuingie kwenye maswali. Nyingine ya Latif useme mara 9,000. Ya Latif, sio shuleni, kazini, upendwi, sio kuna fitna, soma hiyo ya Latif mara 9,000 na Yasini 13. Waislamu sasa hivi wavivu sisi. Yaani wewe unaweza kukaa vipi kumwangalia nani Mpanzu na Pacome, muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu una? Kuna vitu vitatu lazima useme navyo na ndio utafanikiwa, utakuwa tajiri, utakuwa na maisha ya uhakika. Kwanza zipu lazima uipigie nyundo. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanafunga lakini njaa ipo kwenye matumbo. Njaa ipo, njaa imeenda huko. Imekuwa mheshimiwa mwenyekiti imeenda. Funga zipu. La kwanza, nataka mafanikio. La pili, jinyime usingizi. Jiharamishie usingizi, sio kwamba usilale kabisa. Usiku wako ndio mchana wako wewe. Kuanzia nane nane ile bembea nayo ile, hata ikifika saa 3 asubuhi, kama una shughuli za kujitegemea. Kama una shughuli wewe ni mwajiliwa au mfanyabiashara, basi bembea saa 9 baada ya fajiri, nenda kwenye kazi zako. Mwambie Mungu, jiwekee azma kabisa, tena unakung'uta na swaumu kabisa. Alafu tuone wewe tatizo lako hilo, labda sio Mungu asiwe ndo amekupa tatizo hilo. La kumalizia la mwisho, usidharau dhikri yako na dua yako, Mungu anajibu. Kuna kiumbe mbaya kushinda Ibilisi? Ibilisi yeye ndo mbaya, na ilomshawishi Ibilisi ni nafsi, kwa sababu Ibilisi alishawishiwa na nani? Kabla yake yeye kukuwa na Ibilisi, nani alimshawishi? Ni nini? Nafsi ilimshawishi. Kwa maana tunaambiwa nafsi ndio kitu kibaya kwa binadamu. Angalia sasa hivi tumekuwa wazito, vitu vingi maasi yanaendelea ni nafsi. Ibilisi baada kuwa maluni alitakiwa pale afe. Akamwambia Mungu, mimi naomba unibakishe ila yaumi, nibakishe Mwenyezi Mungu niendelee kubaki. Mungu akamwambia utabaki ila yaumi, alimwambia Mungu nibakishe mpaka siku watu watafufuliwa, na atakukimbia kufa, namletea Mungu ujanja. Mungu akamwambia utabaki ila yaumi maalum, utabakia mpaka siku maalum. Siku hiyo lazima na wewe uonje cha mtema kuni, lazima ufe. Ni nini hapa nilichotaka mchukue? Kwamba Mungu alimjibu Ibilisi dua yake kuwa waliuhui, hawakuwa na usiku mweusi.
Usiku kwamba wewe unalalalala tu, sijui mwanga kaja. Nyewe mnajua kwamba sehemu ukipiga visomo vikubwa wanga si ile sehemu hawapiti siku 30. Wanaanza kukuwekea vikao kuanzia saa 2, saa 4, saa 6, tunamfanyeje yule? Ndio unawekewa vijini mpaka wataka kuingia kwako. Inshallah, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.